Yes, mbele yako ni Mvimba JR, Mtanzania na mwana Simba Sports. Nimetanguliza Mtanzania. Mvimba, naona leo mambo ni bulbul.
Leo mambo bulbul kwa uwanja nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwetu hapa, na leo tumekuja kulindima nyumbani kuisapoti timu yetu ya taifa.
Mwendelezo wa hamasa leo hii ni Manzese. Kilichopatikana katika michezo miwili iliyopita pengine inaweza ikawa sababu ya Tanzania kuitikia kwa wingi katika mchezo wa hapo kesho dhidi ya Madagascar.
Hii ndio imani yetu kwa sababu wajua Tanzania wanapenda vitu vizuri, ndio maana na uhakika kesho uwanja utajaa, kwa sababu tukiangalia ndugu zetu wa Kenya mwitikio wao ni mkubwa, Waganda mwitikio wao ni mkubwa, ila kwa sisi Tanzania tunataka kesho idadi iongezeke, kwa sababu timu yetu katika ukanda, timu yetu ndio tumefanya vizuri mechi 2.6. Sasa kesho tunahitajika kwa wingi, sababu kesho ndio mechi yetu ambayo ya muhimu, ya tukishinda tunakuwa tumejihakikishia kutoka hatua ya makundi kwenda kwenye hatua ya robo finali.
Kwa hiyo mashabiki na Watanzania wote hivi sasa mpaka hapa tulipofikia, umeonaje mwitikio wa Tanzania kuelekea katika mchezo wa hapo kesho?
Kwa timu yetu ya taifa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani tofautisha na hizi timu zetu mbili za hapa nchini. Ila kwa timu ya taifa kwa ile idadi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulichokipata ni kikubwa, ila na uhakika na imani yangu kesho idadi itaongezeka kwa sababu ya matokeo.
Mvimba JR, mechi iliyopita wengi walimshusha na kusema ya kwamba ndio timu ambayo itakwenda kula nyingi dhidi ya Stars, kwa maana ya kwamba lakini amekwenda kutoa surprise mpaka dakika za mwisho ndio linapatikana goli. Pengine inaweza ikawa message sent kwa wachezaji kuelekea katika mchezo ambao unakuja, labda waliingia kwa kurelax na kumdharau mpinzani mara baada ya matokeo ya awali kabla hawajacheza mchezo wa pili.
Unajua kuna watu wengine wanaangalia kuna watu wengine wanaingia kwa masuala ya kubeti. Ila mimi mwenyewe binafsi nilijua kabisa ni Tanzania na Mauritania ndio itakuwa bonge la pira, kwa sababu tuliona wenyewe kilicho Mauritania mpira alicheza na Madagascar kwa mpira moja mzuri, mpira wa chini, ndio maana tulijua tu kutakuwa kuna mechi nzuri na kweli imetokea. Ila kwa sisi timu yetu ya Tanzania kikubwa tunahitaji sana, tuna uadimu sana Tanzania kwa steka, maana nchi yetu tuna vitu viwili tumevikosa. Tanzania tuna uhaba namba 5 na tuna uhaba namba 9. Mimi mwenyewe pia nilikuwa naomba sana kwa walimu wetu, imefika wakati pia wamjaribishe pia Amadi Ilika, kwa sababu kaitwa timu ya taifa yupo na ampe nafasi naye pia. Mimi mwenyewe kwenye akili yangu Amadi Ilika na imani naye kubwa sana, sababu
Unaonaje sasa mwendo wa Stars mpaka hapa ilipofikia?
Mwendo ni mzuri, tumshukuru Mwenyezi Mungu, pointi 6 ni nyingi tofautisha na wenzetu, ila kikubwa wa Tanzania tuheshimu walimu wetu. Unajua isiyo kwa walimu wetu ni wazawa, alafu tukitaka pia kutiatia comment nyingi. Sasa cha muhimu tuheshimu walimu wetu kwa sababu tuna watoto wazuri wananyambulika, wanacheza mpira wa kasi, ila kikubwa tu namba pale kwenye kuscore tu namba 9.
Upande wa pili wamekuwa wakilaumu na kusema ya kwamba Kibu Dennis kalisaliti taifa. Alipewa taarifa ya kuitwa katika national team, lakini amekwenda na mambo yake, hatima yote yamekwisha, amerudi na amerejea kambini Misri. Ili limekaaje ninyi kama mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club, mna lipi la kujitetea juu ya shutuma ambazo zinamwelekea mchezaji wenu Kibu Dennis Prosper?
Hao wanaongea kwa sababu kwenye klabu Kibu alivyoenda mapumziko alipata nafasi ya kufanya try. Lakini kuna mchezaji ameingia kabisa kambini na akaja huku akaondoka Benjabiri wa Kenya. Mbona wa Kenya ongea kitu kama hicho? Mtu kaomba kwa mwalimu, kwa sababu unajua inapofika wakati mchezaji kupata riski, inatokea kila mtu kumpongeza mchezaji kuondoka, kwa sababu sisi wa Tanzania mchezaji akicheza muda mrefu kwetu tunakuwa tunasema wazee. Sasa mtu kishapata riski ya kwenda sehemu lazima tushukuru Mwenyezi Mungu amjalie try yake hiyo ya kweli. Unajua mpaka sasa hivi ukiongelea kwa wachezaji wa Simba ambaye mpaka sasa hivi inasubiriwa ni mtu kama Kibu Dennis. Kibu Dennis ana ofa kama 3 na ile moja alifanya try na kwenye nyingine kama 2. Sasa yote ikitokea Kibu Dennis anakuwa yuko Tanzania. Na haya mashindano kiasi tunapiga kelele. Ni mashindano ambayo wachezaji wetu wapambane watoke. Umeona
Wengine wanasema anyang'anywe uraia, ameliboa, ameliangusha taifa.
Wao wenyewe mbona uwanjani hawaji na pia tuwanyang'anya uraia?
Nani?
Wako wengi hata kwenye hamasa tokea tumeanza mpaka leo hawaji kabisa.
Kama nani mzee?
Wako wengi tu. Sasa hamna mambo ya kutajana, ila cha umuhimu tu kila mtu kwenye maisha, kila mtu ana malengo yake. Yule ana malengo yake na taifa pia ana malengo yake, kwa sababu wachezaji wako wengi.
Sababu usimuona kama vile huku kuna Idinado kuna muda alipotea, sasa hivi karudi kwenye mashindano haya. Idinado iko moto, Mzize iko moto, Sopu iko moto. Kama angekuwepo kama mfano Kibu angekuwepo, yani hapa kwenye Sopu na Idinado singekuwa tunaongea kitu kama hichi. Mchezaji mmoja akitoka anampa mwingine nafasi. Ndio mpira jinsi ulivyo.
Vimba, ujio wa Feisal kwenye viunga vya Msimbazi hususan alichokifanya katika mashindano ya Chani pengine unaleta ugumu wa lile dau ambalo lilikuwa likitajwa katika kipengele cha mkataba kwamba akisajiliwa upande wa pili huku iende B1, pengine thamani yake inazidi kupanda kila pale ambapo anashuka uwanjani na kufanya vizuri. Dili limekaaje? Pengine wana Simba wafifize matumaini waliokuwa wakitarajia kwamba Feisal atajiunga na wekundu wa Msimbazi msimu wa 2025 26 avae jezi nyekundu na nyeupe.
Kwa upande wangu mimi naona Simba tayari iko full squad. Hiyo issue ya nani ya Feisal Salum Fei, kila mtu anamtaka, na uzuri wa Simba kila mchezaji anataka kuchezea Simba. Ndio umeona Bajaber alivyoambia anataka na Simba tu, yeye hajataka kulaza damu.
Kwa hiyo wana Simba wanapaswa kufahamu ujio wa Bajaber ndio replacement ya Feisal Salum ambaye alikuwa akitajwa kujiunga na klabu ya Simba.
Hakuna, kwa sababu tushaambiwa kuna biashara bado zinafanyika. Ukiangalia Ahoua pia kuna watu wameleta ofa yao, ukiangalia Ateba kuna watu wameleta ofa yao, Kibu kuna watu wameleta ofa. Sasa mtu anapoondoka na mtu ndo anapokuja. Si umeona Shabalala ameondoka, yule Mligo katambulishwa. Ndio tusubiri, kila kitu ni kusubiri. Uzuri kwa wale na Simba ambao wana shauku, Simba ina app ya klabu. Klabu kama ikiwa dili la Feisal kwa tayari kwenye app itakuwa, au hata tukiambia bwana leo Feisal bwana kiingilio 5,000 atakutambulisha uwanja Mkapa, tunaweza tukajaza uwanja tukaenda kuangalia ni maendeleo. Uzuri wa sisi Simba kila mtu anakuwa anatufuata ubunifu wetu.
Vimba, naomba utueleze na utufafanulie kodi hii kwa sababu semaji alisema kuna wachezaji 7 ambao wako national team na wanacheza mashindano ya Chani. Sasa ukijaribu kuangaza wachezaji ambao wameitwa kutoka kwenye viunga vya Msimbazi hawatimii 7, au wengine wanatoka wapi Mvimba JR?
Tutaona bado mashindano hayajaisha, kwa sababu ukiangalia kimataifa Simba bana nafasi mbili, walitangazaga kitambo tu kwenye haya mashindano kuna wachezaji tutawachukua. Nadhani tunasubiri hapa leo wenyewe tutakajioni pia tumuone, tuiangalie pia South Africa na tupa karata ya kwanza, kuna jicho letu pia tunaangalia pale.
Nani huyo?
Ndio tunaangalia tu.
Neo Maema. Neo Maema.
Ndio tunaangalia.
Tayari au goma limefeli tena?
Si uzuri wa Simba kila mtu anahitaji. Ndio maana hata juzi wenyewe Kaposti anasiza nyimbo Alikiba mnyama. Ndio tukawa tunasubiria tu kwenye hapo ya Simba.
Hiyo inaonyesha wazi mambo ni bulbul.
Ndio hiyo mambo bulbul, timu ya tano Afrika nani anaikataa? Mtu anakubali kuja wakati wote tu.
Mvimba, shukrani sana, tutazungumza wakati mwingine tena.
Pamoja, karibuni Manzese Town.
Asante sana.